Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi, na taarifa za hivi punde ni kwamba rasmi sasa jeshi la Madagascar limeweza kuichukua nchi kutoka kwa Rais Andry Rajoelina. Kufuatia kura ya kumvua madaraka Rais Andry Rajoelina, kikosi maalum cha kijeshi cha CAPSAT kimechukua mamlaka nchini Madagascar, imeripoti shirika la habari Reuters. AFP inaripoti kwamba kanali wa jeshi amesema jeshi limechukua jukumu rasmi la kuongoza taifa kwa kipindi hiki cha mpito. Wabunge wa Madagascar walimvua madaraka Rais Rajoelina kwa kura 130 za ndio kutokana na madai ya kutekeleza wadhifa wake, huku hata baadhi ya wanachama wa chama chake IRMAR wakipiga kura dhidi yake. Mahakama Kuu ya Kikatiba sasa inapaswa kuthibitisha matokeo ya kura hiyo. Siku ya Jumatatu, Rais Rajoelina alithibitisha kuondoka nchini akisema kuwa anahofia maisha yake kufuatia kujiunga kwa jeshi la CAPSAT na maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na vijana dhidi ya serikali yake. Hata hivyo, kanali wa CAPSAT alipuuzia mbali madai hayo akisema kuwa jeshi halijawahi kuwa na nia ya kumdhuru rais hata kwa unywele mmoja. Baada ya tangazo la CAPSAT la kuchukua mamlaka, Kanali Michael Randrianirina amesema jeshi litaunda kamati ya maafisa wa kijeshi na polisi wa kitaifa na baadaye inaweza kujumuisha washauri wakuu wa kiraia. Ni kamati hii ambayo itatekeleza kazi za urais kwa kipindi hiki, alisema Kanali Randrianirina, akiongeza baada ya siku chache tutaunda serikali ya kiraia. Kanali Randrianirina pia alithibitisha kwamba uchaguzi wa kidemokrasia utafanyika ndani ya miezi 18 hadi miaka miwili ijayo. Alisisitiza kuwa waandamanaji wa kizazi cha Gen Z watakuwa sehemu ya mageuzi haya kwa sababu vuguvugu hilo lilianzia mitaani na matakwa yao yanapaswa kuzingatiwa. Akizungumza na waandishi wa habari, Kanali Randrianirina alisema hakukuwa na rais wala serikali, hakuna kinachofanya kazi hapa, kwa hivyo hatukuwa na budi ili kuondoa utawala uliopo. Hali sasa nchini Madagascar bado ni tete na mahali Rais Rajoelina alipo bado haijulikani. Kikosi cha CAPSAT kimeahidi kuongoza kipindi hiki cha mpito kwa lengo la kuhakikisha utulivu wa maandalizi ya uchaguzi unaofuata. Rasmi sasa nchini Madagascar, jeshi la nchi hiyo limeweza kuchukua madaraka katika nchi hiyo kufuatia kumuondosha madarakani Rais Andry Rajoelina ambaye amekumbwa na kashfa nzito za ugumu wa maisha, ufisadi, lakini vile vile na masuala mengine mengi ambayo yanapelekea maisha magumu katika taifa la Madagascar. Mtazamaji, tutakuletea yote ambayo yanajiri huko Madagascar. Cha msingi tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.